Usipowajibika kama mke, basi jua kuna mke mwenzio.
Yaani unadiriki kumlaga mdogo wako kisa mapenzi?
Kaza kama sio malaya huku unatoka wapi? Kwani usinunue ulichotumwa afu kuendelea na mambo yako?
Kuna matatizo wala yametokea ofisini kwangu.
Mkole ni sehemu ya elimu imwajibishao mwanamke kwa elimu ya kuitambua jinsia yake. Kwa nini utake ukungwi hali ya kuwa hujafundwa?
Kama sio yeye ni nani kungwi?
Asosikia la mumeo upata menginewe.
Ni aheri ya shati bovu kuliko mgongo wazi.
Inabidi tuvunje kinga ya mwali wako.
Yaani hapo ndo nashindwa kukuelewa kabisa.
Haiwezekani mwanangu amtengeneze yeye alafu leo awe mwendawazimu.
Sinunui nauma, naenda kumwambia kama yeye ndio umemwaga.
Faida yake umeiona, faida ya ukungwi. Ukungwi faida yake ndio umeiona.
Ya nini ulazimishe kupata mia ili usimsumbue mwalimu aliyakuwa kichwani hakuna kitu? Abdalla Mkumbila.
Afadhali mwanamke aombe talaka kuliko wewe kutoa talaka.
Madebe Lidai.
Yaani utasikia Laurent Makungu anamuoa Mariamu.
Koleta mke wangwa.
Wewe ni mtu gani una roho mbaya kama hivyo? Eh?
Nasoro Thomas.
Alipokuja yule mwanadamu kutaka dawa yake.
Mama Mwali.
Mama Mwali. Mama Mwali.
Tatizo nini kwani?
Malaya niachie malaya. Sasa kwa nini mimi nifie hapa nisiende kufia kwetu tu?
Ule ni hamu tu inamsumbua. Ikisha tarudi hapa hapa.
Haya kwenda. Pumbavu mkubwa we.
Si kungwi wewe unakaa uko na wali unaambiwa kae vizuri na umezao ndio hivi. Kukaa ndio hivi.
Akaniambia nifanye kila ninaloliweza nipate Siwajibu.
Maana wengine hawajafika mama, hawajafika. Hawajafika wengine mwanangu kutoka huko kwe.
Sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Hakuna mwenye uwezo wa kuibadilisha tabia ya mtu, labda amwongezee tabia nyingine kupitia yeye. Hapo sasa ndo mtu anakuwa na maamuzi ya kuchagua tabia ipendayo. Jiulize, umeoa kidini wakati misingi ya mahali uliitoa kimila.
Kama mume wako toshelezi kuchukua ume zetu. Malaya wewe.
Wewe ukiona hivyo mume wako mtoshelezi ndo maana.
Uchumba uliovunjika ni bora zaidi kuliko ndoa iliyokosa furaha na amani.
Kila anayekuacha anakuacha na talaka tatu.
Ili kuficha madhambi yao wanapita katika ushirikina.
Tukae nani bwana? Watu tumeona tusimame nini tukae?
Kwa sababu hayo ambayo anakufanyia mke wako nyumbani kwako, hata mama yake mzazi anamfanyia baba yake kwa kwao.
Katika maisha usikubali kufundwa na kungwi aliyeachika.
Ndio ufanye mpango uolewe ili uachike tena.
Na ninajua mimi kuna mtu tu lazima atakuwa anakufundisha maneno machafu baladhuli wewe.
Ukiolewa na mchekeshaji haitakufanya uwe na furaha ya kudumu.
Mkeo kachezwa lakini bado msungo.
Ni bora tange nitukana matusi mengine yote ningemuelewa. Ananiambia mimi msungo, mimi msungo mama.
Kuishi na mwanamke msungo ni kipaji ambacho kinajitegemea.
Wewe Madebe, umejuaje tabia za msungo wakati wewe ni mwanaume?
Na mkitoka sare ujanani, penalty zinapigwa uzeeni.
Kuna faida gani ya uzuri kama itakosekana tabia njema? Maana ukitaka kuona utamu wa ndoa, omba taraka.
Yaani talaka unipe mimi? Talaka mwanangu mimi unipe mimi?
Mama yako mzazi yule kampe talaka, afu mwambie mama naomba tuachane, muone kama mtaachana.
Na ninaposema hivyo mimi sio baba kwa sababu sijasingiziwa.
Si kila mzee ana busara, sababu kumbe kuna wajinga nao wamezeeka.
Haiwezekani wewe mtu uvumilie ngumi wakati panga nalo mkononi. Wewe una kwa ujinga original.
Tabia yako kuandika talaka nishakwambia ukome mbwa wewe.
Nakuja hivyo.
Somo ambalo hawezi kulisahau ni hili moja la ngoma aliyotokea basi.
Enyi kanga nifundie mwanangu anisikie asiwe malaya kama mie.
Kama umeshindikana mkoleni, hautowezekana mbilini. Msungo sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo.
Mimi nilikwambia mwanzoni, kama moto utazimika basi jivu halitakuwa na thamani tena. Lakini wewe ukanipuuzia kwa kiburi chako cha kusema kwamba siku zote mkia humtikisi ng'ombe, bali ng'ombe anatikisa mkia. Leo nikupe hadithi mzee wangu. Unajua ndege anapokuwa hai hupenda sana kula wadudu, lakini amini kwamba anapokufa wadudu mla yeye. Amini hilo. Duniani hamna pombe yenye kilevi kingi sana kama pesa. Mlevi wa gongo, komoni, mlevi wa konyagi, inawezekana akashauriwa na fukara na akaelewa, lakini sio mlevi wa pesa. Mlevi wa pesa hashauriki na fukara.
Niache! Niache!
Nchi hii tunakoelekea kuna magonjwa mengi yataibuka ya kisaikolojia pasipo kuwapata madaktari wake.
Yaani mimi natetea haki ya binti yangu, alafu wewe unaniambia mimi naumwa.
Kila siku ya Mungu anafikiria ukorofi, nazidi ipungue anatangaza kuoa.
Yaani mimi sio nishindwe kuja na nditi hapa kwa sababu yako wewe yani.
Ujinga wenye faida ni bora zaidi kuliko ujanja wenye hasara.
Mbona kashamchoma rafiki yake na sasa hivi baba kaenda kuchukua polisi.
Ni kuhama mtaa tu na hakuna jambo lingine.
Kuubishia ukweli ni ugonjwa wa kisaikolojia. Kwa hiyo mzee wangu tayari unaonekana unaandamwa na magonjwa ya kisaikolojia pasipo wewe mwenyewe kujijua.
Mnaona? Mnaona na ntusi? Wewe unaambia mimi naumwa? Wewe daktari? Wewe daktari nakuuliza. Wewe ni daktari? Ngoja. Subiri, subiri, niache. Niache.
Na si kwamba kila kijana unayemuona ukadhani ana ushauri. La hasha. Kwa sababu unawezekana ukawa mkubwa kiumri lakini ukawa mtoto tu kibusara na hekima.
Inshallah, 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 inshallah.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda Nabii Mswahili. Kwa wao wanataka kufuatilia peji zangu, andika Madebe Lidai Instagram au Nabii Mswahili. Facebook Madebe Lidai au Nabii Mswahili. Mimi natokea LP Media. Ukitaka kujua kazi zipi zinazotoka hapa, tuma neno niunge ili uungwe katika grupu la WhatsApp ili ujue kazi zaidi zinazotoka LP Media na sio za kubahatisha. Tuma neno niunge kwenda namba jumlisha 255 717 57 6565. Ukimwona fukara anakula kuku, alafu sio Jumapili na wala sio siku ya sikukuu, basi mambo mawili. Kama sio yeye basi kuku mgonjwa. Kabla mapenzi hayajanoga, unatakiwa umwambie mke mpya kwamba mwanao ni muhimu sana kuliko yeye. Tena funguka kabla hajanoga, maana ukichelewa kumkunja akiwa mbichi akikauka utamvunja. Kabla ya chipsi mayai na sausage kulikuwa na zama za jando na unyago wa kweli. Kipindi hiko barua ya uchumba ilikuwa na masharti ya kulinda maadili. Pia tulicheza ngoma zetu za asili kwa adabu na kuabudu miti iliyosikiliza maombi yetu na kutii sauti zetu. Tulipoomba mvua zilinyesha na tulivuna huku tukifurahia. Hapa tulipofikia leo, uwezo tulionao ni kusoma kichwa cha habari tu. Sasa jiulize, tatizo ni uchumi wa wasomaji au tatizo habari yenyewe? Au watu wako busy sana kiasi kwamba hawana muda wa kumiliki gazeti? Acha kuiga mapenzi ya mtu, maana wengine wanaigiza tu. Yaani mwandishi wa kitabu hiki ana akili kuliko mhariri wa gazeti la juzi la udaku. Maana mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Alvin Kapalao, na kuanzia leo nitaanza kusoma vitabu vya Alvin Kapalao, Maana yake wahariri wa magazeti wameshapoteza ubora wa makaratasi yao. Pumbavu.
Unafikia tu kunipiga mimi kibao?
Ndio nakupiga. Mimi sio fala. Nikuone tu na chati chati na wanaume wenzangu wakati tumilala kitanda kimoja mimi na wewe.
Wewe unajua ananisaidia nini mimi yule? Unajua ananisaidia nini? Au unaleta ujinga wako tu hapa?
Mbona mwanzo ulikopo ukinikataza nisisalimiane na mtu yoyote yule? Na ukaika sheria kibao kwamba mimi nirudi mapema hapa. Eh? Alafu leo nakuona tuna eti nikuachie tu una chati chati na watu kijinga jinga tu kizembe tu kipumbavu. Mimi mwanaume wewe sio fala kiasi hicho.
Una mwanaume gani wewe? Unakula kwetu, unalala kwetu. We mwanaume shoga wewe, kasoro kuingiliwa kinyume na maumbile tu. Nimekutusi.
Oya, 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 oya. Oya bana, wewe bana. Unajua unaleta dharau ujue. Wewe huwezi kumpiga dada yangu mbele yangu, mimi nikakuangalia tu. Usilete mambo ya uboya wewe.
Kwa hiyo umeridhika mimi dada yako kunitukana, si ndio?
Ndio tukana, wewe mbona umenipiga usiku kucha mimi sijaongea? Wewe mjinga nini wewe?
Unamuona eh? Unamuona eh?
Namuona nini? Namuona nini?
Mimi namuonya kama mwanamke wangu alafu leo anakuja ananiletea.
Kama mngetaka kuonyana si mngeonyana ndani huko, ndo mnakuja hapa mnaleta habari gani za dharau? Unajua hapa ujue kwetu, umesikia? Umesikia?
Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje?
Umeelewa kwanza dogo hilo?
Ndio, kwa hiyo wewe unataka mimi nifanyeje wakati Hanifa ananisaliti?
Hiyo nakusaliti ndio wewe uniridhishi. Na nikuishi na mwanaume ambaye niridhishi, bora niishi na msagaji tu.
Pole sana kwa msiba uliokukuta. Nilikuwa pale najaribu kuangalia hadithi ya maisha yako niipatie jina gani. Mimi nafahamu kitu kimoja. Hakuna urafiki kati ya fimbo na ng'ombe. Najua imekuuma sana baada ya Hanifa kutamka wazi kwamba umridhishi.
Wewe nani amekwambia kama mimi nimetamkiwa maneno hayo?
Pole sana kijana wangu. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Inawezekana nikawa nayajua vizuri sana maisha yako kuliko wewe mwenyewe. Naomba nikutafasirie neno la Hanifa aliposema kwamba umridhishi. Hanifa alivyotamka kwamba umridhishi hakuwa na maana kwamba ummiliki kimapenzi mpaka afike mwisho, la hasha.
Kwa kumbe alikuwa na maana gani njia hiyo?
Hapa alikuwa na maana kwamba haumpatii kipato ambacho kingeweza kumfanya yeye aoneshe ufahari mtaani. Na ndio maana akawa anatembea na Kambona. Kambona baada ya kwenda jela kwa kesi ya bodaboda, leo hii Hanifa anatembea na Makungu. Na anadumu katika mapenzi na Makungu kwa sababu Makungu ana pesa za urithi wa nyumba yao ya Kigamboni.
Wewe ulishawahi kuwaona hata mara moja akiwa pamoja?
Tena wao ndo nimeona mara nyingi sana. Nimewaona mara nyingi sana Hanifa akiwa na Makungu kuliko wewe ukiwa na Hanifa baada ya wewe kufilisika.
Vipi? Mbona leo umekuja katika hali tofauti na siku zote? Isitoshe jana nashangaa ghafla tu kagaili kuchati na mimi. Nini tatizo?
Tumegombana na Kasoko na leo tumeachana rasmi.
Da. Pole sana. Na hapo ndo unaona umuhimu sasa wa kuwa na kidumu. Unajua kuishi na mwanaume asiyekuwa na hela ni sawa na kuishi na fenicha zako nyumbani.
Ni kweli, lakini naomba uwe upande wa faraja yangu kwa kipindi hiki kigumu kwangu.
Usijali. Kila kitu kitaenda sawa. Sawa. Usijali mpenzi wangu. Nitahakikisha nakupa faraja. Narudisha furaha yako iliyopotea.
Wewe kwa unapenda sana kunifatafata. Eh? Maana nakuona uko busy sana kumfuatilia Hanifa, wakati unajua kabisa Hanifa ni binti ambaye mimi naishi naye.
Wewe hizo habari amekupa nani?
Hivi unajua kama dunia ina siri, si ndio? Dunia haina siri. Tena basi nikwambie, naomba uachane na Hanifa, vinginevyo utakuja kuujutia uhusiano wenu.
Kweli teknoloji inaharibu kabisa fasihi ya vijana wa sasa. Kwa sababu sasa hivi wandawazimu hawajulikani wala wazimu hawajulikani. Utamuona kijana anaokota makopo alafu anaenda kununua nguo mbovu. Alafu akivaa ile nguo mbovu anajiita msafi. Sasa huyu atakopo ni msafi aliyevaa nguo mbovu. Ndio maana wazee wa sasa wanaomba kufa, kwa sababu tayari wameshagundua hii dunia si yao.
Wewe nini kwani? Ujue nitakuvuruga. Siletee habari zako za kichizichizi. Wewe hujui mtu nimetoka wapi, nimeamka vipi? Nitakuvuruga ujue.
Usiseme utanivuruga, sema utaniambukiza mvurugo. Kwa sababu nina uhakika hata huko kazini uendako, sidhani kama unaweza ukafanya kazi katika ustadi unaotakiwa.
Kwa sababu tayari wadai haki wameshagusa mtima wa dhuluma ya penzi.
Unamaanisha nini kusema wadai haki? Ina maana unajua kilichonivuruga?
Mimi naitwa Nabii Mswahili. Mimi ndo mtoto wa mwisho wa hayati Mzee Mswahili.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Vizuri sana. Mimi najua kila kitu kuhusiana na maisha yako, ndio maana nakupasha ukweli. Sasa nakupa mtihani. Nataka mtihani uende ukaufanye. Mimi nikiwa kama mwalimu nitakutafuta ili niusahishe mtihani huo.
Ni mtihani gani?
Katika maisha yako kuna vitu viwili inabidi uvizingatie. Kuna kupuliza ili wake na kupuliza ili ipoe. Sasa inatakiwa ufanye utafiti. Kwa sasa hivi, kutokana na mlolongo wa maisha yako, kipi unakifanya katika hivi viwili?
Ama kweli leo siku mbaya kwangu. Nisije nikapata ajali bure, acha tu nirudi nyumbani.
Ah, karibu.
Asante ndugu yangu.
Vipi bwana, mbona haupo katika hali yako ya kawaida?
Ndugu yangu, unajua najaribu kufikiria kitu gani cha kufanya, lakini nahofia jela nchi hii.
Una maana gani?
Sambile, kiufupi nimeachana na Anifa
We, bila kisa?
kwa sababu kampata mtu ambaye mwenye pesa, hivyo nimekuja hapa kwako ili nipate hifadhi, maana hivi ambavyo unavyoniona ndo hivi hivi nimetimuliwa, vitu vyote nimemwachia.
Ah. Pole sana rafiki yangu.
Asante.
Ah, ila tu nikwambie kitu. Hapa ni nyumbani kwako. Karibu sana. Cha msingi pita ndani tutaongea vizuri.
Sawa.
Usijali bwana.
Ayumo shemeji humo?
Hayupo bwana, usijali, pita.
Ndani ya hii nchi kuna aina nne ya walemavu wa akili. Aina ya kwanza ni wale wanaovaa nguo zilizochanika kisha na kufanya fashion. Hawa ni walemavu wa akili. Aina ya pili, wanaotumia kivuli cha dini kwa kuwahukumu wanyonge. Hawa pia ni walemavu wa akili. Aina ya tatu, wanaojuta baada ya kuzaa wakiwa na umri wa miaka 35. Wamesahau miaka yote ya nyuma walikuwa wanafanya starehe za kuboresha maumbo na miili yao. Hawa pia ni walemavu wa akili. Aina ya mwisho ni wale wanaoruhusu haki sawa wakati bado kwenye mabaa vyoo ni ladies and gentlemen. Sasa wewe unaruhusu haki sawa, halafu bado kwenye mabaa hujaenda kuifanya ile haki sawa ikawa sawa, unakuta vyoo ladies and gentlemen. Hawa nao ni walemavu wa akili vile vile. Tunawasakama wazungu kwamba walitufanya watumwa wakati sisi tuna kashfa ya mauaji ya viumbe, lakini hatujijui. Utakuta Mwafrika anamuua mnyama ili apate ngozi, kisha anakata miti anajumlisha, anapata ngoma inatoa mlio nyororo kabisa. Sasa kwa sababu yeye ni mlemavu wa akili, anachukua jina la mzungu anaweka pale traditional music. Huyu naye anayesema sema maneno haya ni mlemavu wa akili. Hanifa,
Nani amekutajia jina langu?
Sina uhakika juu ya yule aliyeniambia, lakini nakuhakikishia kwamba nina uzoefu wa kukufahamu. Samahani, naomba nikuulize kidogo. Kwa nini umeamua kuutesa moyo wa mtu asiye na hatia?
Unamaanisha nini?
Maana nilikushuhudia kwa macho yangu mawili ukimwacha fukara mwenye akili kwa sababu ya tajiri mpumbavu. Na hii yote kwa sababu wewe hujui umbali wa safari kutokana kwamba umebebwa mgongoni.
Sasa ndio nakuelewa. Ina maana nyinyi wengine mnajifanya wenda wazimu, kumbe hamna lolote, ni mashabiki ya magomvi ya watu, si ndio hivyo eh?
Hilo linawezekana. Ila naomba nikufundishe kitu kimoja ambacho kinaweza kikasaidia sana katika maisha yako. Kwenye maisha yako, ogopa sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi.
Mama yangu, mbona sikuelewi? Umedai huwezi kwenda kazini leo, sio siku nzuri kwako, lakini mpaka sasa hivi bado hauna amani, au ndio siku mbaya bado inaendelea?
Kuna vitu vinanichanganya kichwani mwangu, ila nitavipatia tu ufumbuzi.
Sasa unaonaje ukaniambia ili tuutafutie wote huo ufumbuzi?
Nimeshakwambia nitalitafutia ufumbuzi. Kwani tatizo lako nini Zaudia?
Lakini mi sipendi kukuona hivyo, nakosa amani.
Nimeshakwambia kwamba ili tatizo nitalitafutia ufumbuzi, Mama Juma. Mbona unataka kunikera sasa?
Sawa baba.
Kwa nini umejiingiza katika dimbwi la mawazo kiasi kwamba mpaka unakosa amani ya moyo? Hauoni kufanya hivyo inaweza ikapelekea ukamkufuru Mungu wako pasipokuwa na sababu?
Unajua ndugu yangu, ungejua juu ya hili tatizo kwamba jinsi gani limejenga kidonda katika moyo wangu, basi usingeongea hivyo kabisa kabisa.
Lakini mimi nikushauri kitu kimoja.
Kwenye maisha yako hutakiwi kumlaumu Mungu kwa sababu ameumba matatizo, kwa sababu matatizo huja katika njia tofauti. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja ili kukukamilishia malengo yako ya baadaye. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja ili kukudhihirishia yupi rafiki wa kweli na yupi mnafiki. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja kama kipimo cha imani juu ya kumjua muumba wako. Hivyo si kwamba kila matatizo unatakiwa usimame upande wa huzuni na kilio. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja kama fursa, kama utayatazama kwa jicho la tatu.
Nakuelewa vizuri bwana Nabii, ingawaje kwa mtu asiyekufahamu wewe lazima akutoe akili, lakini nahisi kuna kitu hapa unamaanisha.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Unajua kuna baadhi ya wanawake ndani ya nchi hii hawajui thamani ya miili yao. Wanawake hawa hugeuza miili yao maonesho kila mwanaume auone. Hufanya miili yao kama kiburudisho ili kila mwanaume aburudike na ajiridhishe. Siku zote mwanamke mpumbavu hugeuza mwili wake dhamana ili kupata kile anachokihitaji. Ushauri wangu kwako, inatakiwa uchukue hatua itakayoweza kuridhisha nafsi yako kwa usalama uliyetukuka.
Sasa ndugu yangu, kama tulivyoongea bwana, mimi wacha kidogo nikawajibike katika shughuli za kikazi mikoani huko. Ila kama kuna lolote tutajulishana ndugu yangu, sawa?
Ah, sawa. Lakini huyu Zura namba zako si anazo?
Huyu anazo namba zangu. Lakini usimtegemee sana, unajua huyu naye binadamu. Sababu inawezekana nikampigia huyu simu, yeye akawa busy na mambo yake. Alafu kwetu sasa ikawa tatizo. Sawa eh? Na mimi nimekuandikia hizo namba makusudi tu.
Kweli. Sasa kwa hiyo bado hujajua siku ya kurudi.
Kiukweli kiuzoefu wa kazi huwaga natumiaga wiki 3 ama wiki 2. Na sehemu inategemea ujue sehemu yenyewe tunaenda kufunga minai na longolongo kiasi gani, lakini kama haina longolongo, wiki 2 tu tunarudi. Sawa ndugu yangu?
Ngoja basi nichukue t-shirt.
Yeah.
Toe kidogo.
Hakuna shida, hakuna shida. Acha tu unarudi sasa hivi hapo.
Lakini Lula.
Sasa nampata wapi Baba Juma jamani? Au mpaka niende kwake? Lakini mimi na ule mwanamke si tulishagombana sababu ya Juma. Leo nikienda kumtaka mchumba wake si atakuwa mingine tena? Lakini wacha niende, vinginevyo atatokea makubwa hapa nishindwe jinsi ya kujibu.
Tunaweza tukafika huko unakokwenda ujue.
Ah, hamna shida, usijali.
Labda nikutakie tu safari njema.
Sawa, hakuna shaka. Na mimi nikutakie tu ubakiaji mwema. Au vipi?
Sawa.
Usijali bwana. Tutawasiliana.
Haina noma.
Sawa.
Sana amelazwa.
Nini tatizo?
Tumbo linamsumbua.
Hebu twende basi.
Kweli sasa hivi dunia ni ya mwendo kasi. Maana utakuta kijana anaonyesha jitihada katika kuacha history baada ya kutunza kumbukumbu, wakati anasahau kabisa anatakiwa aache kumbukumbu. Unajua baba anayeacha history kwenye hii dunia, huyu tunamuita baba mpumbavu. Lakini vijana wa sasa sitaki kuwalaumu, kwa sababu pengine wanashindwa kutofautisha kati ya history na kumbukumbu. Labda ngoja niweke sawa hapo. Ukimuona mtu ambaye anaacha watoto, anaacha umiliki wa ardhi, anajenga nyumba kisha anaiacha duniani, huyu tunamuita baba shujaa ambaye ameacha kumbukumbu duniani. Lakini ukimwona mtu mbabe, ni mwizi mpaka anachomwa moto, anafanya ngono kiasi cha kwamba mpaka makahaba wanamsifu kwamba yeye ni mtaalamu wa kutumia kondomu bila kuchanika. Yule ambaye ananunua gari kisha analiuza baada ya kwenda na wakati, huyu ni baba mpumbavu ambaye akifa anaacha history kwenye hii dunia. Sasa anakwambia kitu kimoja, chunga usije ukawa baba mpumbavu. Unajua Watanzania tusijifanye kwamba tumepiga hatua alafu tunakuwa na akili ya kuwafuatisha sana wazungu. Ukimfikiria sana mzungu kwa kina, unamwona kabisa kwamba mzungu hana uelevu, akili zake ndogo, ana hela za kuchezea, ana michezo ya kushangaza. Wewe nadhani unautambua mchezo wa mieleka. Hapa ndo utaona kwamba wazungu hawana akili wala hawafikirii. Mchezo wa mieleka utamkuta mtu ana kichupi alafu anagombania mkanda. Yeye mkanda wa kazi gani kati yeye ana box? Kwa ujinga bwana.
Inachotakiwa sasa hivi ni kujua jinsi gani tunaweza tukamsaidia mtoto wetu, lakini ukisema unilaumu utakuwa kama tu unakosea.
Kiukweli hii tabia nikiiacha ikomae si faida nzuri kwa upande wangu. Kumbuka wewe ulikuja kumchukua yule mtoto kwa kukosa imani ya yule mwanamke ambaye naishi naye pale. Sasa leo mtoto anaumwa, unashindwa hata kunipa taarifa mapema mpaka anazidiwa. Hii ina maana gani sasa?
Sawa, mimi nakiri kosa Baba Juma, naomba tusameane, sitarudia tena.
Sasa nasema hivi, yule mwanaume unayeishi naye sina imani naye kwa upande wa mwanangu. Hivyo basi sitataka akanyage tena hapa hospitali. Maliza.
Shoga, tumeingiliwa. Huyu ndio yule kichaa nilokuambia.
Karibu rafiki yetu, sijui tukusaidie nini?
Nashukuru sana kwa upendo wako uliojaa hekima tele. Mara nyingi nimezoea nikienda katika nyumba za watu wana kawaida ya kunifukuza na wengine kuthubutu kusema kwamba nitachafua nguo zao, lakini wewe leo umenikaribisha.
Makubwa.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje rafiki?
Na hilo nashukuru pia. Ila kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Nilikuja kumuuliza Hanifa kama anakumbuka kile nilichomwambia.
Sikiliza nikwambie we kaka, kama una mambo yako fata mambo yako, usifate mambo ya mtu mwingine. Umenielewa? Itakugharimu na itakukosti. Oho.
Kama utakuwa makini utagundua kwamba Sultan Tamba ni mwandishi wa vitabu adhimu hapa nchini. Tena ukifuatilia kwa kina utagundua yeye ana umuhimu mkubwa kuliko mwalimu wa syllabus. Nakumbuka kuna siku nilisoma kitabu chake kinaitwa Taarifa ya Msiba. Ndani ya kitabu hiki amefundisha mengi sana. Tena kikubwa alichokupa na kilenga katika kitabu chake hiki, alikuwa anawaambia watu kwamba wachafu wengi wana tabia ya kuvaa nguo safi.
Kwa hiyo alikuwa anamaanisha nini kwenye hicho kitabu cha taarifa ya msiba?
Alikuwa na maana kwamba ngono haiwezi kumfanya mwanaume asimwache mwanamke, hata kama huyo mwanamke awe fundi vipi. Mimi nikwambie kitu kimoja, uzuri wa mwanamke unaweza ukampelekea mwanaume akathubutu kumuoa, lakini tabia yake ndiye itakayemwamuru adumu kwa muda gani na huyu mwanamke kwenye ndoa hiyo. Kama utakubali kuolewa naye kisa pesa, usizani kwamba kupitia pesa zake anaweza akabadilika.
Inaonekana ulikipenda sana iko kitabu kwa kuwa ilionyesha tabia ya aina ya wasichana, si ndio hivyo?
Yeah. Maana unatakiwa uishi kwa kujifunza.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba pesa sio kila kitu katika maisha yetu.
Hongera kwa kunielewa mapema. Unajua pesa yake haiwezi kuleta ukweli na maana halisi ya furaha ya maisha. Na uzuri pasipokuwa na tabia njema hauwezi ukapata mume bora. Sana sana unaweza ukapata boyfriend tu au ukawa unatembea na wanaume za watu. Kuna mambo mengine pesa haiwezi kununua. Kitu kama heshima, busara na upendo. Hivi vitu pesa haviwezi kununua. Hanifa, kuwa mtamu kwenye tendo la ngono inaweza ikamfanya mwanaume alale na wewe usiku kucha, lakini asubuhi akaondoka zake. Lakini kuwa mtamu kwenye tendo la tabia kunaweza kukamfanya mwanaume akuoe na adumu na wewe mpaka kufa.
Wewe umekuja kufuata nini hapa?
Hilo swali gani lakini unaniuliza? Ina maana umesahau kwamba mimi ndo mlezi wa mwanao?
Mlezi wa mwanangu? Wewe mlezi wa mwanangu? Wakati wewe ndo sababu ya mwanangu kuumwa. Sasa nakwambia hivi, mwanangu akifa utamla nyama.
Wewe hivi unajielewa?
Kwa hiyo mimi mwandazimu sio?
Wewe
Nitakupiga ujue, nitakuzingua.
unampiga nani? Unampiga nani? Wewe unampiga nani?
Nitakuleta mambo. Wewe unajua uchungu kwa mtoto wewe, unajua
Yaani mimi nakulelea mwanao afu unaleta na kipuzi.
babu.
Chukua. Mwambie kabisa. Mwambie.
Mimi nawapa pole sana wale mabinti wanaojifanya wao wajuzi wa Kiingereza. Maana wao kila Kiingereza kipya kikiingia wanajifanya wanakijua. Hawa ndo wanadumisha ule utamaduni wetu. Hawa ndo wanadumisha ule utamaduni wetu. Kwa sababu wao akili zao zikikomaa utakuta wanaangukia katika uuzaji wa pombe ambazo wanakunywa Waswahili. Sasa hapa Kiingereza kitakuwa na kazi gani? We nchi ya Kiswahili lakini lugha ya taifa ya Kiingereza. Na serikali inajua hili. Ila viongozi wake wana tabia ya kucheka cheka tu. Hivi hawakai hawa wakajiuliza kwa nini mataifa tajiri yote hayatumii lugha yetu? Hapo utagundua kwamba sisi watumwa mpaka katika lugha. Wewe watumwa wa fikra, watumwa wa mwili, maendeleo mpaka lugha. Mimi sasa hapa nawaambia kitu kimoja. Nawakumbusha kitu kimoja, kwamba lazima mjue wawindaji wanaowindwa huwa hawana tofauti na wafugaji wanaofugwa. Pumbavu.
Hebu nisikilize. Hii naongea kama kiongozi wa hii familia. Sawa? Rudisha vitu ndani na hamna kwenda tena hospitalini.
Unasemaje wewe?
Yes, haoni umuhimu wangu wa kukaa na mwanae. Tena asipokuwa na stara ananitukana mbele ya halaiki ya watu. Sasa nasema hakuna kwenda tena hospitalini.
We kichani ni wewe? Hivi nawezaje kwenda kutokwenda hospitali kwenda kumuuguza mtoto wangu kwa sababu ya magomvi gomvi yenu? Tena usinitafutie sababu, nakwambia.
Unasemaje wewe? Yaani unafikia hatua ya kunitusi?
Mambo mengine unaudhi mume wangu. Unaongea kama kichwa box yani. Hivi Mungu leo alete sani yake amchukue yule mtoto, nawezaje kupokea taarifa ya kifo cha mtoto ninayemlea?
Hivi wewe unaongea nini?
Mbona nakuona kama leo uko sawa? Au nimekukera kuomba upitie hapa kabla ya kwenda kazini?
Hamna, kuna mambo tu yananizingua kichwa. Wewe usijali.
Ni mambo gani haya?
Ni mambo tu ya kifamilia. Usijali, wewe niambie tu ulichoniitia.
Ingekuwa vyema kama ungeniambia ili nisimame upande wa faraja yako.
Wewe niambie ulichoniitia bana. Kama huna niruhusu niondoke. Maana unavyoniambia nikwambia masuala ya mke wangu unajua unanikera.
Katika maisha mwanaume inakupasa kufahamu mambo ya msingi yatakayokufanya maisha yako yawe na furaha. Mambo hayo ikiwemo ni kuoa mwanamke ambaye unaweza ukafanya na ibada, na sio kwa sababu anajua kufanya mapenzi vema. Mwanaume bora kamwe hapimwi kwa idadi ya wanawake aliokuwa nao, bali anapimwa kwa idadi ya wanawake aliowaambia mimi ni mume wa mtu. Safi sana. Unajua, niwaambie kitu kimoja. Kuna aina wanawake unatakiwa kuwaepuka kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote. Mwandishi kakazia hapo. Wanawake hao ni wale wanaoamini uzuri wao ni bora kuliko tabia zao. Ukweli ni kwamba kila mwanamke anavutia akivaa nguo fupi ambayo inaonesha maungo yake. Lakini kama utamwona mwanamke amevaa nguo inayostiri mwili wake alafu bado akawa anavutia, huyo ni dhahabu na inabidi umchukue haraka sana, kwa sababu anaheshimu mali za mumewe. Hivi vitabu vina maana kubwa ndani ya nchi hii.
Yaani chunga sana mapepo yasije kugharimu maisha yako. Maana duniani kuna watu wa design mbili. Kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakabifu.
Na Kasongo atakuwa ni Roho Mtakatifu.
Inawezekana ikawa hivyo. Lakini kama una kumbukumbu, mimi nilishakuambia kitu kimoja. Nilikwambia duniani kuna mambo mawili. Kuna kupuliza ili iwake na kupuliza ili ipoe. Lakini dhahiri ulionekana kupuuzia ili swala la kulifanyia uchunguzi ili swala. Sasa ili niweze kukupa muktasari wa kitabu cha maisha yako, inatakiwa kesho mapema unitafute popote nilipo kabla kuja pambazuka vizuri. Lakini kama na ili ukilipuuza pia, itakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wanataka kutumia hasira yenye hasara. Natamani nikufundishe kitu kwa njia ya mifano, ila nahofia uwezo wako.
Usijali ndugu, mimi nimesha kuamini kwa asilimia nyingi sana. Ukizingatia yale yote unayoongea ndio yameshanitokea. Hivyo mimi bado ni mwanafunzi kwako na nakuahidi kuzingatia masomo yako, kwa sababu hata tangia ugomvi wa jana mimi na mke wangu umemfanya mpaka leo analala hospitali.
Hongera sana. Watu wengi wanajua kwamba mwalimu ni yule mtu aliyesoma, lakini mimi naamini mwalimu ni yule mtu aliyeelewa. Unajua watu wengi wanafeli sababu uwezo wao unaishia katika kuangalia tu. Kumbe haitakiwi hivyo. Inatakiwa uangalie kisha uone. Lakini ukiishia kuangalia tu alafu ukaenda ukasimulia ulichokiangalia, basi jua utabishana na mtu aliyeona.
Ni kweli hilo unaloongea.
Sasa kitendo kile walichokifanya wale sio kwamba wanafanya mapenzi, la hasha, bali walikuwa wanakumbushiana enzi zao.